Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni ada yetu kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, wenye madeni Mwenyezi Mungu atusahilishe kulipa madeni yetu, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awabarikie katika watoto wao na atusilihishie katika watoto wetu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, sokuwa na waume Mungu awape waume wema, wamezoana Mungu awape kushikana mpaka kuhitimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Kadhalika wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama, na wale ambao kwamba ni sababu wao kufanyika kheri kama hizi kupata kuonekana na watu wengine, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia yao, na sisi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mungu awape kupata faida. Amin rabbil alamin. Ijumaa kawaida huendelea na hadithi, na tulianza hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Abi Huraira ya kutwambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mambo matatu Mtume ameyazungumzia yote kuonesha namna gani aloamini siku ya mwisho, alomwamini Mungu na aloiamini siku ya mwisho. Haya matatu ajiangalie, ajipime. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah. Kuzungumza, kukaa vizuri na jirani, kadhalika kumkirimu mgeni. Mambo matatu kila mmoja ajipime. Usiseme wewe haya fulani hana, hamwamini Mungu. Jitizame wewe tu. Mizani ni yako wewe mwenyewe ndugu yangu, mizani si ya kumpimia mtu. Wewe jiangalie katika haya unayo. Mwanzo mshukuru Mwenyezi Mungu, pili umuombe Mwenyezi Mungu akupe thabati. Yule alokosea hakukosea kuwa ni mjinga, alikosea kuwa ni mtihani amepewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ulopata hukupata kuwa mwerevu, umepata kuwa ni taufiki ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nasaba baina yako wewe na Mungu, wala ule hakuna kuwa hana nasaba baina yake yeye na Mwenyezi Mungu. Dhalika fadhlullahi yutihi man yasha, fadhla basi. Lakini una lipi la kustahiki mpaka wewe uwe lazima uwe ni muumini wa kisawasawa? Wazee wako wanazuoni, wazee wako wacha Mungu. Kuna Nabii Allah Nuh, Mungu alitupa mfano. Utapatikana tena mfano kama huo? Ni nabii mursal ulil azm, daraja tatu. Nabii mursal ulil azm. Mitume wana daraja, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kuna mitume 25 ushinda mitume yote iliyobakia, na ile 25 kuna top 5. Top 5 ni Nuh, ni Nabii Allah Nuh, alafu ni Nabii Allah Ibrahim, alafu ni Nabii Allah Musa, alafu ni Nabii Allah Isa, alafu ni kiboko yao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo uko fawqa alkull. Sasa Nabii Allah Nuh ni bora kushinda mitume wote, kisha ni bora kushinda 25, kisha ameingia kwenye top 5, na Mungu alimpa kijana asimsikilize.
Wewe unalipi wala ambalo kwamba utaweza kuinasibisha nalo isokuwa kusema dhalika fadhlullahi yutihi man yasha? Ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma sera, wakorofi walokuwa wa Mtume swalla sallam ni jamaa zake, ndo wakorofi wakubwa walompinga jamaa zake. Kwa hiyo walitoka kina Salmanul Farisi, hata si Mwarabu, ni Mpashia. Suhaibu Rumi ni kutoka Roma, wakamwamini. Umeona watu hana nasaba na wao. Ukipata wenye nasaba ni wachache, ni Hamza, Saad bin Abi Waqas. Saad bin Waqas alikuwa ni khali yake Mtume, na Mtume akimuona Saad akimwambia hadha khali faliyurini mruun khalahu, huyu ndiye mjombangu, na kiwa mtu naye ana mjomba anioneshe kama mjomba kama huyu. Saad bin Abi Waqas ndiyo sahaba peke yake, peke yake Mtume alimkomboa kwa wazee wake. Masahaba wote walikimwambia Mtume, na kukomboa kwa nafsi yangu na kwa mali yangu na kwa wazee wangu, niko tayari kufuata wewe, niko tayari usifikiwe na jambo baya, ila Saad. Saadi Mtume alijikomboa yeye kwa kumkomboa Saadi. Irmi fidaka bi abi wa ummi ya Saad, tupa. Manake Saadi alikuwa ni hodari, hakishika chembe hakirudi, sharpshooter. Angalia fadhila kama hizo. Sahaba peke yake alowahi Mtume kuitolea muhanga yeye na wazee wake kwa ajili ya Saad. Masahaba wote walijitolea wao muhanga kwa ajili ya Mtume ila Saad. Kwa hiyo utakuta waliokuwa na familia na Mtume ni wachache, lakini wengi wakamuunga, lakini wengi familia yake walimpinga. Sasa usijikue. Sasa Uislamu umeweka mizani za kujipima, na ndio tukaambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, yani jiwekee mezani we mwenyewe, sio mupimane, ajipime mwenyewe. Kama ukimwi utakwenda kuipima mwenyewe. Usinene, mpime huyu mwanangu, ukisha kumpima yeye umenipima mimi, na wewe ndo tukutie kwenye mashini. Sasa na katika amali na katika imani kuna kujipima. Je, wewe ni muumini kweli? Sasa mambo haya matatu ni mambo mamoja katika yenye kutuonesha namna gani twatakiwa tujipime imani zetu. La kwanza atwambia mankana yuminu billahi, yoyote yule ambaye kwamba yeye yuamwamini Mwenyezi Mungu, ilikuwa yatosha imani billahi itosha, lakini la ni maana Mtume atuweka alati. Kuna watu wamwamini sana Mungu lakini haamini hisabu, haamini kama kuna hisabiwa. Wewe kama waamini, nikupe mfano bwana, wenda wapi? Safari yako ya Dubai lini? Safari yangu Dubai siku kadhaa na kadhaa na kadhaa, siku kadhaa nitaondoka. Bwana, kuna zitu nitaka unitukulie, hazina matatizo kwa kastamu? Si tutamuuliza? Na tusipige kwenda Dubai, tupige kutoka Dubai kuya huku. Kule Dubai mashallah, ingia na utakacho. Zitu zipia wengi anazo zote ziwe nzipia huulizwi, lakini huku ukia wewe, mbona hichi nkipia? Sasa ulikuwa unataka ninunue mitumba pia Dubai? Kongowea kanunue mitumba, Dubai pia kanunue mitumba. Sasa faida mimi kutoka Dubai nini? Ala kulli hali ni mfano nakupa. Watoka kule, kuna mwandani wako akwambia bwana, nataka unitukulie na mimi. Mimi nina vitu vipya vingi. Na kule kastamu wametoa mato kweli, hawapepesi. Ni kwamba utapekuliwa. Kwa hiyo wataka kutukua kitu ambacho hakitokupa matatizo. Sasa wewe kama kweli una imani kwamba siku ya Kiyama utahisabiwa, utaweza kufanya mambo ambayo kwamba yatakuwa mazito siku ya Kiyama? Wengi tuamini Mwenyezi Mungu, lakini kuamini siku ya Kiyama. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Aba Dharr, wa khaffifil himla fa innal aqabata kaud. Yeo hapa mmefurahi, mmepata na madereva, tawapigia mifano wao wao. Mtume alimwambia khaffifil himla, punguza mzigo, yani punguza madhambi. Madhambi ni mzigo, na ndio ndugu zetu wa dini nyingine hukwambia kila mmoja atabeba mzigo wake, manake dhambi zake atazibeba mwenyewe. Na Mungu akaeka wazi, wala taziru waziratun wizra ukhra, dhambi zake ni zake, haziwi zako.
Ile ikiwa wewe ndio ulomsababishia afanye zile dhambi, ndio ulimuonesha ndia. Maanake siku hizi kuna na hayo. Bwana usinitaje, mimi nitakupa nzare tu hiyo, lakini mimi simo humo. Akenda kizini na wewe unao raha, amekula yeye na wewe dhambi unazo. Nasallallahu salama talafi. Bose, kuna demu pale hasikii kweli, zare hiyo itakufaa akhrigati. Haya, yeye azini na wewe percentage yako watakuwa. Subhanallah, angalia uovu. Yeye azini bwana, sikiliza, nitakufundisha upate jembe, bosi asijue, fanya sisi tuna experience, mimi nimefanya kazi miaka 25 bwana, kila jembe umekula jembe, kuna na jembe la kusubiri utalila huko. Sasa Mtume amwambia khafifil himla, kwa nini nipunguze? Fa innal aqabata kaud, mlima ni mkubwa. Yeo wanaosafiri ukimbebesha nundu utakwambia bwana, hii gari na matatizo ya klachi itapanda. Sasa uyue na hoko wewe, klachi yako iko sawa, itaweza kupanda na hayo madhambi? Madhambi ni mzigo, utaweza kupita nayo? Hata nakumbuka kiswa ule kwetu Siu, kulikuwa kuna watu wawili, Msiu na Mpate, majirani kwenye mashamba. Ule mmoja tajiri, ana mbuzi mwenyewe, ana shamba limekamilika, ana mbuzi. Ule mwingine Msiu miskini, hana chochote, kazi yake yeye huokota makuti, akifanya nini? Akifuma makuti, akitengeza makuti. Sijui twayua makuti, watu wengine wa Mombasa hawezi kamwe makuti nini. Makuti ni aliyatiwa kwenye nyumba za kizungu, manake makuti siku hizi tuwa kwenye nyumba za kizungu tu. Zamani Waswahili ilikuwa hakubali umtilie mabamba, ukwambia usiniletee moto hapa, joto kama nini, nataka makuti raha. Sasa ule mwenye mbuzi ikawa wale mbuzi wake huingia kwa huyu akala makuti. Ule bwana akamwambia, bwana, mbuzi wako amekuwa hunimalizia makuti, mimi mwenyewe nafanya biashara, sasa niwafanye nini? Mimi nimeingia ni mbuzi hao. Ah, hunifanya jeuri namna nini? Tena si hivyo, ule bwana alisafiri akamwambia jirani yangu, mimi usafiri, niangalia na mimi haya makuti yangu. Ule bwana akasafiri, akia hudirika mbuzi wenyewe ndo humaliza khitamuhu misku wako akhiru tarawe. Ah, we huwaoni hawa mbuzi? Akamwambia sasa niwafanyeni? Mbuzi wanandaa, hakuna chakuliwa, mmewawata wale. Sawa, hakuna neno bwana, wewe jirani yangu. Kumbe lake moyoni. Sasa ule bwana naye akamwambia, bwana, na mimi nimetokewa safari, usafiri, niangalia na mimi haya hayani wangu. Bas ule bwana aliposafiri akaangalia kibuzi kimoja kizuri akakitinda, kisha akatukua ngozi akaibandika mlangoni mwa shamba lake, shamba la ule alotinda. Ule bwana akia uona ngozi ya mbuzi, ah, ni akamwambia, ah, mmetamani na we huko mfanye nini na mimi mmeilia, kwamba mmeshakulipiza na mimi gharama zote za makuti mmezilipiza kwenye mbuzi. Sasa ushahidi ni hapa. Wakenda darasani, kwenda darasani, shekhe huelezea habari ya motoni, habari ya kiyama, kwamba kule ukiwa umedhulumu ardhi shubiri utaveshwa nayo, utembee nayo. Umebeba sijui, umemwibia mtu hayawani, utatembea naye, utapita naye motoni. Utakuwa umeekeshwa hapa, ule hayawani huzunguka naye. Ule mmoja aliruka, shekhe, je, kama nchi umebeba makuchi tawezekana hono moto? Manake wewe uko motoni na makuti kitwani, sasa kutaweze moto tini na yu. Shekhe akaiwa hapa kumerambanwa hapa, maana we tini moto na umebebeshwa na makuti yu, si ni moto kwa moto. Sasa ono shahidi kwamba hapa nitakao kutoa, walikubali kwamba nini, siku ya kiyama chochote utakibeba. Sasa wewe ikiwa wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waiamini siku ya mwisho, Mtume akwambia faliyaqul khaira, chagua la kusema, chagua la kusema. Usione maneno hupita sabaha lala, ni story tu kufurahishana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote mwenye kuwazungumzia watu habari za urongo ili wapate kuteka huanguka motoni miaka 70. Nasallallahu salama wal afia. Je, ikiwa ni kilima cha urongo cha kuahidi nitawafanyia, nitawapa, nitawajengea, nita kisha usifanye hata moya.
Faliyaqul khaira. Wewe Muislamu umepewa manhaji imani, si uingie msikitini uswali kisha uahidi watu huna moya ufanyalo, kisha uizungumzie utakalo. La, faliyaqul khaira, nena lilokuwa zuri. Huwezi kunena zuri, au liyasmut, au nyamaza. Na kitambo Mwenyezi Mungu aliwasifu waja wema akatwambia, walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, maneno ambayo kwamba hayana faida huyapa nyongo. Maneno ambayo hayana faida huyapa nyongo, huyapa maungo, manake hawayashughulikii. Umeona posti isome, ina uzito gani wewe kucomment? Ukisema shua na ile posti ni makosa, na wewe umeyaunga, na wewe umeyaunga. Kiwa huwezi kuwa ni mwenye kunasihi. Waarabu husema usipoweza kukataza batil fala tasfiq alayhi, usipoweza kuikataza batil usipige makofi. Huwezi basi usi la. Na ndio tumekuwa hali namna hiyo. Mtu atakuwa nene maneno mbele za watu hayaingiliki akilini, maneno hayana hishma, maneno hayana murua, au aseme nitoboe, toboa. Sasa yeye amekuwa drili. Ifai jamani, na sisi Waislamu kama tusokuwa na dini, kama tusokuwa na uswa kielelezi, toboa, tupe, engeza, tupe jino. La haula wala quwata. Haifai jamanini, haifai wallahi. Twenda pabaya sana tukiangalia hali za Waislamu, tumekuwa twazipigia makofi batil badala sisi kukataza batil. Walladhina, Mwenyezi Mungu atueleza sifa ya muuminina, hum anil laghwi, wao tabia yao siku zote na upuzi, mu'ridhun, waipa nyongo. Albatil ni maneno ya sofa, ghiba, namima, kumtukana mtu cheo chake, yote hii ni waambiwa ni kalam, ni laghu. Haya yote ukimsengenya mtu, na mimi nimewahi kusema na narudia tena, jamanini, kwenye kusengenya mara nyingi mtu hujiingiza na yeye asijue kama na yeye amesengenya. Kivipi? Mimi nimekuja kwako nikakwambia, bwana, wamuyua ule kombo upi ule alifanya kazi mahala fulani, ule bwana si ameata mahala pale Basi ule bwana amepata mahala pazuri kushinda pale, lakini hakufanya kazi kisawasawa. Miskini. Sasa sisi tumemsengenya yeye, sisi tumemsengenya nani? Kombo, si ndio? Mimi nitoke kisha bwana Kombo ule bwana amekuja kunielezea maneno si mazuri, na mimi nasengenya tena kwake yeye Kombo. Umeona amenena maneno gani? Umeona? Mimi sasa narudi ati kwenda bwana, mi fulani maneno aliyonena mimi sikuyaridhia, nataka kujitoa kwa Mungu. Ehe, amenena maneno gani? Anena wewe nkadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, na mimi bwana nimeona kama ndugu yangu nikueleze. Sisi sasa tumsengenya. Sasa itabidi na wewe utoke twende tena kwake, bwana tumekusengenya tusamehe. Sasa ye huona ule ndo ametusengenya sisi, na sisi kumbe tumemsengenya yeye. Subhanallah. Ndio namima ukaona imekatazwa kwa sababu hushirikiana watu wingi, mpaka Mtume akasema walmustami'u sharikul qaili, sharikul qaili, msikilizaji na yeye hupata dhambi za ule mwenye kunena. Maana mtu atasengenya peke yake? Kama wewe hukumsikiliza angesengenya. Sasa moja kujikataza na batil ni kujikataza na kusengenya. Jingine annamima, na hili ndo baya sana, baya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, alipita mahala, angalia uovu wa namima. Namima ni kutongeleza. Nini maana kutongeleza? Naqlul kalami bighairi liftitani, biqasdi liftitani, kutoa maneno kwa huyu kuyaleta kwa huyu kwa ajili ya kufitinisha, kwa ajili lengo na madhumuni ufitinishe baina ya hawa watete. Lakini kama bwana fulani mashallah amekutaja uzuri, amekusifu uzuri, hii haitwi namima. Namima, ungejua fulani alivyokutaja, umesengenya na sasa wafitinisha.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuoneshwa hili jambo kwamba ni baya, alipita mahala akawaambia masahaba, innahuma yuadhabani. Umeona makaburi mawili, hawa wenye makaburi huadhibiwa. Mtume hayajaliwa kusikia watu huadhibiwa kwa ajili ya kunwa tembo. Kuna watu wamekunwa tembo mpaka haliwashiki kichwa tu mpaka miguu. Maana tembo likimshika mtu kichwa huwa ni yeye tu huyumba, lakini likishuka na miguuni hata kusimama huwa hawezi. Sasa kuna watu wamekunwa tembo mpaka likawashika na miguu, lakini Mtume hakusema huyu huadhibiwa kwa kunwa tembo, huyu huadhibiwa kwa kuzini. Ha. Sikiza wewe unaosengenya. Innahuma yuadhabani, hawa wawili huadhibiwa. Wama yuadhabani bikabira, hawaadhibiwi kwa mambo kwamba wao walikihesabu ni makubwa, wao walikiona ni madogo. Fa amma ahaduhuma, ama mmoja wa hawa wawili. Samahani nikionyesha mkono huku si nyinyi makaburi. Na ustadhi, mbona mtuonyeshea sisi tu asinyoshe huku? Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi bin namima, alikuwa kazi yake yeye ni kutongeleza tongeleza, hutonga kenda huku hutonga kenda huku kutonga, na wewe yuwa hakuna kutonga kwa raha, manake hutia hasira huku, akenda kwa huyu akatia hasira, mpaka Mtume akaoneshwa kwamba huyu huadhibiwa. Ni jambo dogo jamani hilo. Kwa nini wewe mpaka sasa uishi ni mtongelezaji? Humjui wewe yule, hukuuma kishogo, utapata faida gani? Wenyewe wamesikizana, uko tayari kuumwa kishogo, huona raha, wewe watakiani? Ule ukiondoka hukunena kweli kweli, basi mwate. Ni alama ya kuwa yeye huniogopa. Alhamdulillah. Wewe fikiria mtu akuilie mbele za watu, wewe kadhaa, wewe kadhaa, si atakutia pressure, si haba hukucha. Ule akunena nyuma yako ni alama ya kuwa yeye hukucha. Sema alhamdulillah, ya Rabbi, mpe moyo hunu hunu aniogope. Lakini wewe sema utanitambua mimi, hangojea sasa uje ambiwe uso na mato. Kama ushikwe na pressure zikakupanda na sukari, na siku hizi maradhi ni hayo huandamana. Ashikwao na pressure, sukari wa iko nyuma, kuna na cholesterol. Haya zote hizo zipande ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana wengine hawastahimili, zitwa zao za kanga zistahimili kiemba. He, maneno atakufanya nini wewe? Maneno atakufanya nini wewe? Lakini basi, kwa hiyo namima ni kitu kibaya sana sana sana, na Mtume akasema la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi yule namam, mwenye kutongeleza tongoleza. Watatu, at'anu fi aradhi nnas. Kuna watu Mungu amewajalia kazi yao ni kumzungumza mtu tu, kumvundia cheo chake. Yeye kazi yake ni kuvundia watu zeo, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sibabul muslimi fusuqun, kusababisha kumtukana mwendani wako atukanwe ni ufasiki, wa qitaluhu kufrun, na kumuua ni ukafiri. Wajua wewe fasik katika Qurani amedhaminiwa kitu gani na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema walaanatullahi alal fasiqin, fasik hupata laana ya Mwenyezi Mungu. Fasiki ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo usije wewe ukawa sababu ya kutukanika fulani. Watu humuheshimu, watu humtambua, wewe hamu yako asitambulikane. Na hii sana huja kwa upande wa hasad. Mtu akishikwa na hasad ndo huanza na maradhi haya, kuanza kumzungumza mwendani wake, kuanza kuelezea mimi nitawapa hakika yake ule. Haya sasa ndo kwa wanasiasa. Ni kama kuna aya imekuya majukwaa ya siasa mumesamehewa kuchapana. Kwanza hii Kenya mimi nitaka kuuliza, hakuna sharia ya kuwa siasa ni period maalumu? Maana we kila jukwaa, hata yeo kukekwa jukwaa, mtu nena umeona huyu ndio atakaye kutufaa 2022, hayatufaa sasa. Sukari hazishikiki, mite haishikiki, mafuta hayashikiki, ati hota tufaa hoko. Hapa ametumaliza yao, hoko tutakuwa hai sisi. We kwanza wewe wataka sisi tukuvoti hoko, si utuweke hai?
Roho kila mmoja, balaghatil qulubul hanajira, kila mmoja haisi litakalo kutokea kesho. Hiyao imekuwa hakuna mwezi muovu kwa watu kama mwezi wa bajeti. Watu zamani walikiona mwezi wa bajeti mwezi wa kushuka zitu, sasa mwezi wa kupazwa, hata si kupanda. Ilikuwa taka kuwa na mikakati. Jamanini, angalia wendani wetu Tanzania. Kukimaliza uchaguzi ni ruhusa kila mwanasiasa auze sera, uza sera. Nini maana kuuza sera? Yaani fanya mambo ili ikija mrengo sasa ni wakati wa uchaguzi uelezee mimi nimefanya kadhaa, mimi nimefanya kadhaa, mimi nimefanya kadhaa. Sera zako ushaziuza. Sasa nikueleza tu, ni ku expose. Lakini sisi Kenya, yeye hupiga debe kuanzia sasa na hana hata moya alolifanya. Hana hata la maana. Hatuyaona wabunge wamelala barabarani, lazima mafuta yashuke. Wala hatuingii bunge. Kila mmoja yamepanda kwenu, sisi hatukupanda kwao. Na lau wananchi wangesema yapandisheni, hatununui tena. Si nyinyi mtaka taksi kutoka kwetu, hatununui sasa. Hakuna kampuni hata moja itanunua mafuta, hatutaki au rudishani. Lakini usikitisha, wakati wa Umar bin Abdul Aziz walikuja wakashtakia chakula, wakasema chakula bwana, wenye maduka wamekipandisha sana. Akawaambia rakhisuha, kiteremsheni. Akamwambia tutakiteremsha vipi? Msinunue. Kila mmoja anwe maji wiki nzima. Matajiri watakubali? Wametoa senti kununua, tabidi wakiuze kwa bei ya chini. Kweli wakakiuza, chakula hakitokaa. Lakini wallahi sijui nini, viongozi hawaangalii maslahi ya waongozwaji na hawataki kuambiwa. Sayyidina Abubakar aliposhika khilafa, neno la kwanza alisema qawimuni in awajajtu, niekeni sawa mkiniona nimekwenda makosa. Angalia, hawa ndio viongozi watakawaigwe, hawa ndio viongozi na wao wakafaulu, wapenda kurakibishwa. Angalia Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akipita pita usiku usiku, akamsikia mama humlaumu mwanawe kwa nini hamsondeshi. Ule mwana akamwambia hutaki, nataka aate kusonda ili Sayyidina Umar apate kumpa mwanangu chakula. Sayyidina Umar alikuwa ameweka kila mtoto baada ya kumaliza kunyonyeshwa ana chakula kwa serikali. Sasa maskini wakawa huwatisha watoto wao kunyonya mapema ili wapate kufanya nini? Kupewa chakula. Sayyidina Umar akanena a'udhu billah, kumbe mimi nadhalilisha, nakosesha watoto wengi haki ya kunyonya kwa ajili ya kukimbilia kupata nini? Msaada wa Baitul Mal. Kuanzia sasa, kuanzia azaliwe mtoto atapewa chakula, hatokoseshwa. Sababu wamekuwa watoto kabla miaka miwili yuftam, huamswa. Kiswahili unena kumuamsa, yani kumkatisha kunyonya. Ingawa yeo wanawake hawapendi kamwe kunyonya. Nini? Akinyonyesha hatopata kwenda harusini. Kijana akizoea kunyonya Henry mahala, na wewe unataka kwenda wapi wewe? Lea ndo muhimu, nyonyesha mtoto wako. Wanawake henda harusini wakati ya masponji, maziwa yakamwaikia kwenye sponji, baada ya mwaikie tumboni mwa mwanawe. Mahasidi mama wengine, si sawa, wallahi si sawa. Na makosa ni wewe mume. Mke wako mezaa, mwambie sikiliza, huna kuzika, siaona tusi kubebwa na wanawake. Kwani usipokwenda wewe hazikwi? Kuna kwenda kuzika, hakuna kumwangalia mgonjwa, hakwenda kutazii, hakuna harusi. Lako angalia mtoto hapa. Umeamua kuzaa, kulea mimba si kazi, uko tumboni, kila kitu kiko kwenye system, au sio? Ukisha kumtoa sasa, ngine kwambia utasikia somo, mwambie mimi nitaka alie nikia yeo nimuone pande mbili, manake nyinyi unaona melia mpaka amepasuka. Si ajaliwa kumuona kijana melia ukamkuta pande mbili. Mimi nataka niande mimi kia pande mbili, una madhambi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa huswalisha, akamaliza swala haraka mpaka watu wakashangaa, ya Rasulullah, kuna nini leo? Asema nimemsikia mtoto akilia na nikajua kuwa mamake uko ndani ya swala na mimi nikamsikitikia yule mtoto, swala nikaipeleka spidi kwa kumsikitikia mtoto, mamake uko ndani ya swala. Heyo mamama hawajisikitikia, hawako ndani ya swala, wako ndani ya harusi.
Wengine wakawatia mayaya, akia yaya na kijana huyo mekuahulia nitilie ni dua mwanangu metoka na yaya, tutazidi kukuapiza asiye alokwambia ufanye hayo eh? Usithamini maharusi. Kwa hiyo jamanini, tafadhalini viongozi, angalieni maslahi ya umma. Mwenyezi Mungu alituumba sisi. Sikiza wewe kiongozi, wasia wangu mimi kwako wewe kiongozi, ukitaka ufaulu, mambo mawili ya msingi. Wallahi, asimamao kwa haya mambo mawili ya msingi, hoyo hana haja kutoa makaratasi, huna gharama makaratasi, watu wote watakutagua. Lakini hakikisha haya mambo mawili ya msingi. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi bila we, hakuna application, hakuna alopeleka application ya Rabbi na mimi nataka kuya duniani. Alikueta yeye, ana khiari kukupa, ana khiari kutokupa, lakini alituambia sisi falyabudu rabba hadha albayt, muabuduni Mola huyu. Huyu Mola huyu ana mazuri gani atufanyiao? Akatwambia alladhi at'amahum min ju'in. Kitu cha kwanza amehakikisha nyinyi hamukai na njaa. Ukitaka raia wakusikilize, ukitaka raia wakupende, hakikisha chakula umewafanyia rahisi, waweze kukifikia chakula kwa ndia yoyote. Ukitaka uwe mbaya kwa watu, wafanyie ugumu katika chakula. Mungu alowaumba ametuambia alladhi at'amahum min ju'in. Kitu cha kwanza ni kusahilisha kwamba kuna vyakula tele tele, asoweza pishori, kuna mpaka mahindi, kuna tini ya mahindi, muhimu usilale na njaa. Hata mihogo akatufanyia kiwe ni chakulika, kusudi tupate kumwabudu. Msinene mimi sisi nitakula nini? Ni wewe tu ukalifisha utakakula hoteli kubwa kubwa, lakini nenda mama ntilia, alhamdulillah ziko shilingi 30 utapiga sima mpaka uliangalie baba, umwambie na mwandani wako hebu tusaidiane. Lakini wewe wataka kula kwa zijiko uonekane mzungu, huna uwezo hono, na unataka kula chipsi za 150 na kuku wa kuchoma. Kuku ule ule ungempata kwa mama ntilia shilingi 70, wewe kule utakwenda kuzanywa 500. Ya nini? Hoteli nyingine ati chai 200. Chai ukiingia hapo mama ntilia shilingi 30, kopo tele tena kopo kopo. Pija tena limechemshwa na kuni, limeshikana. Mungu hata akwambia mimi nitakusahilishia ndia. Yeo huyo ambie mama ntilia hazifai weta maradhi, walikufa wanga. Mungu akitaka kuleta maradhi haeti kwa mama ntilia, eta kwa ndia nyingi. Ndia maradhi husababishwa na maasia. Maradhi hasababishwi na kitu kingine chochote, maasia. Maasia ndio makubwa yasababishao maradhi. Maasia ndio makubwa yasababishao kukataza mvua, sio kukata miti. Sio kukata miti wala hawayui. Dhulma waifanyao viongozi ndio isababisha kuondosha mivua. Lao wangekuwa ni waadilifu, basi wallahi mivua tungeipata kila siku. Hesi haba hiyo miti ukatwa yuzi Nairobi sehemu ngapi watu wamekwenda na mai, hangekuwa na haikatu si tungekwenda paka na sisi huku. Fadhali waipunguze. Ni hayo ikia hai kwa mipango, utasikia wenye wale waketio kwenye miporomoko wote waondoke. Na nyinyi mmekataza kukata miti, haitokuya. Mungu amewaletea vua vua, si mchezo baba. Hapa yuzi tu Mombasa siku mbili karibu zihori zie huku. Ha, siku na waandishi wa habari sijui watu wa weather focus wote huuliza Septemba na mivua eh? Septemba mimi mivua si nyinyi mwetao, yeye ndio ateremshao. Kwa hiyo viongozi, mukitaka mutuiwe, idha aradta an tutaa fatlubil mustataa. Siku zote ukitaka watu wakutii, waombe linalowezekana, usiombe jambo haliwezekani. Usiombe. Mwenyezi Mungu hakutukalifisha jambo haliwezi, na ndio akasema la yukallifu Allahu nafsan. Asli hakuna taklifu, ndo maana yake hakuna taklifu katika dini, sababu yeye alokutengeza wewe ayua mimi nakwambia fanya hili, wewe kwa system mimi nilokutengeza waweza kufanya hili. Sasa kitu cha kwanza, hakikisha chakula. Kiongozi yoyote ni mbunge, hakikishe mji wake zakula si ghali. Weka ushuru katika entertainment, ndio mapambo, TV, magemu, sijui internet. Kwani mtu akiwa hakufungua internet hali?
Bali kuna wenye kina simu ya ebo ebo wale, mashallah, kila ukiwaona wao husindia kwa kushiba. Ule akimaliza ana hamu atakuingia kwenye WhatsApp, kumetumwa nini, kuingia kwenye Facebook aitie maradhi ya nyoyo. Ule mwenye hana neno, huketi na ebo ebo yake, hataki kujua. Naendelee afae nafe, azaliwao na azaliwe, hataki kujua mimi. Hii nawapandisha kila siku. Uraibu pandishani, lakini chakula jamanini, wao Kenya imekuwa kila wakitutaka sisi huona katika zitu ziwili za msingi, mafuta ya magari kwa sababu ya transport hatuna budi, na zakula. Sio tupandishe sukari, umetuona sisi tuna maradhi ya sukari. Mungepandisha zile sukari za wenye maradhi ya sukari, maanake wale walikuwa hawatakiwi. Sasa sisi hatuna maradhi ya sukari, mtupandishe sukari, mmetupanga sote tuwe wagonjwa wa sukari. Hakuna wala hakuna piga makelele. Hawana umoya katika hili, umiani, liliani, nyunga zimepanda, hakuna kusema. Wallahi zingekuwa zapanda nkina ma TV, zapanda nkina mafriji, zapanda nkina kama gesi. Gesi hisabu ni chakula, kwa sababu mmetukataza kutumia makaa, mmetukataza kutumia kuni, tufanyeni? Na gesi wameieta miezi miwili tu, baada ya miezi miwili hiyo kumetolewa ofa, tukasema tusiponunua itashuka. Mara usikia ofa imekwisha. Sasa ilikuwa 600, sasa 800. 200 jamanini, hata si 620. Yaani hizi 20 20 10 10 ziko tu, hakuna kutumika. Hatari. Kwa hiyo kitu cha kwanza hakikisha we mbunge, we MCA uliotauliwa mtaani mwako, pigania kwenye bunge la mwalitaje assembly, sio? Assembly yako pigania zakula zisipande, na mwenye kuleta chakula cha kupanda kisiingie kwenye mui. Mutaona. Lakini wao wakipigania upigania mshahara wao upandishwe. Kwani wenye maisha duni mbona hampiganii na watu mishahara yao yapandishwe? Madereva hamuneni sasa, madereva alikilipwa 20,000 alipo 25. Jamanini, sisi pande za kula tu zipande na mishahara. Ikipanda chakula wenye majumba nao hupanda, kutafikiri majumba nayo hula. Haya, mahari hupanda. Ila mshahara tu haupandi. Ukienda sokoni mbuzi pia wamepanda. Hawa mbuzi nao hupandishwa nani? Mbuzi huilia nyasi, hizo nyasi zimepanda bei. Basi. Lakini mishahara haipandi. Mahari, wallahi mahari amepanda. Gharama za nyumbani zimepanda, hizo tando usinene zimepanda kwa ajabu. Hawa hataki watu watumie kuni, gesi halinunuliki. Ukinunua oven ndo kabisa kiyama. Kiyama hoga ya. Hata wallahi. Kwa hiyo jamanini, hawa watatatiza, lakini watu wangekuwa na imani wangejua wanaowasilihi ni watu gani, wale wanaowapigania maslahi haya mawili. Ya kwanza, at'amahum min ju'in, amehakikisha chakula kimekuwa ni sahali kwa kila mmoja kukipata. Kitu cha pili, peace of mind, wa amanahum min khawf, hakuna ogopae. Waweza kutoka kwa miguu hapa mpaka Kisauni makini, lakini licha hapa mpaka Kisauni, hapa mpaka Kibokoni. Na ajabu hucha serikali haswa, kuna watu hucha serikali, manake afadhali zingine utokewe na watu tu hawakuvaa uniform kuliko ukiona wale na uniform, la ilaha illallah. Ukiona gari yao ile utaanza kusoma uradi kuanzia hapa. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Manake waambiwa aya hii ukiisoma mtu hakuoni. Itaka mtu asikuone, soma la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Usiniambie niandikia, iko kwenye surati Tabara, iko kwenye suratul An'am. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Ukiona polisi wewe wasomee hiyo. Au waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim. Ikiwa una imani utasahau hata alhamdu wewe. Maana kuna watu wakisha kuona nguo za polisi taabani, licha kuikumbuka waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan, na ataweza kusoma nyingine khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu. La haula wala quwwata illa. Hii ni khudhu, tieni motoni. Nini kwa kudangana, lakini ukiwa na makini soma vizuri. Waja'alna min baini aydihim saddan. Hii Mtume aliwasomea wale Makureshi wakati akitoka kwenda zake Madina, wakalala kama fiha, na wewe wasomee utawapita.
Lakini usisome kwa wanaume beba bangi, hazitosomeka. Ngao umesahau kitambulisho sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza chakula, kitu cha pili amani. Amani. Lao kila kiongozi atahakikisha mwi wake kuna amani. Hao kiongozi mimi namwambia kwa dhamana ya Mwenyezi Mungu asiweke makaratasi. Kila mtu aone mui wa angalia mui umeenea milango ya Zuma. Tafikiri tuko Israeli. Na rangi za Israeli na mageti ya Kiisraeli. Wallahi kila mitaa imekuwa na mageti. Jamanini kuna lipi? Hushangaa wewe lipi la zaidi, waambie wewe hatari bwana. Mara usikia wewe la haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo kuweka amani. Wewe ukitaka uongozi jenga sera, eneza amani, wafanye watu waishi kila mmoja yuami. Sisi hatuaminiani hata msikitini, kila mmoja akiingia msikitini hamu nziatu. Misikitini hatuna amani, watarajia pengine we. Hakuna mahala mtu huyu ana hamu akitoka, kama akitoka ziatu nzipia, mke wangu niombea Mungu sana nirudi salama. Ni kunani? Hizi ziatu sizioni kama zitarudi. La haula wala quwata. Misikiti imekuwa na makabati utafikiri mbenki. Jamani ni hatari. Na tumekuya kufanya ibada hapa, hatukuya kuteta, hakuya kupigana, lakini wizi wamekuwa ndio chanzo chao. Wameona ndio mahala pa kupata riziki. Wawate na wao wakishikwa wapigwe kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Manake huwa ameudhi. Mwingine miskini hata kujepewa, lakini kuna siku alijepewa huko Mshomoroni. Meshikwa mtu shibu ni yeye yeye huyu. Maana hutembea yo msikiti unu kesho msikiti unu kesho. Mjora moya hawa. Si mimi ni mwanzo, ndio nitakuwa mwisho leo. Kwa hiyo amani na chakula, zitu ziwili tu hizi. Weke watu amani. Na tukinena chakula huingia mingi, chakula, mai. Wewe angalia kama mimi hapa Mombasa, hata amu zamani sisi tukiinukia tulikioga mifereji ya shawa, lakini kuandia kuande ni hii multi wankulaiye multi party sijui, manake zamani chama kilikuwa kile kile kimoja cha KANU. Wallahi tukioga na mai ya shawa mimi nakumbuka. Kisha kukaja nini hiyo multi party ikawa shawa mpaka uye Mombasa. Lakini Mombasa nao kia shawa yenyewe huoga mai ya kisima. Sisi amu tumezoea mai ya mfereji, mai mazuri hayana chumvi hata katiti. Huku mai ukaenda huko sehemu za Kibokoni afadhali ushuke pwani ya Swao ukaoge. Haya yambo kuliko yale ya zisima zao. Manake we huoga ukitoka utaona ni ng'onda toka kupakwa chumvi. Mai hakuna. Kwa hiyo katika chakula ni kuhakikisha jamanini, mai yaenee miini. Mai ya mifereji mtu akipata siku moja wiki tena wana na tarehe kwambia yamtoka lini? Juzi. Basi kesho kuta atatoka. Kwa nini awe atatoka namna hiyo? Wako wapi? Twalipia zitu gani sisi? Hizi ni haki zetu, lazima watufanyie. Kwa hiyo wewe ukitaka kuchaguliwa hiyo vision uitayo wewe, uza sera sasa. Sio na haja kuambia watu. Onekana kunani fulani utia mai. Sizungumze, usifanye jukwaa. Kunani fulani meteremsha taa. Kunani fulani meteremsha chakula. Kisha uangalie. Wallahi, wate watu watie mapicha yao hata misikitini. Wewe utakuwa kutolewa nyumbani. Bwana, lazima usimame. Sababu ulitumwa kabla ulitumika kabla hujatumwa. Wewe hukutumika kabla, wakati umetumwa, utatumika wakati wa kutumwa. Tunataka ule ambaye watumika hajatumwa, aona kwamba ni masulia haya mimi naweza kuyafanya nikayafanya. Sasa ikiwa hakuyafanya, haifai kumvundia cheo chake, ni makosa. Kadhalika katika ubaya wa mazungumzo, adamul ikthari min kalami almubah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tusikithirishe maneno ya maneno ni mubah, story tu. Maana utakuta watu wengine wataanza kutaya story za mipira pale pale, story ya mipira, lile nkocha lizizie utuudhi tu. Kwani wewe uliambiwa mtaue? Kwani amekufanya kwa ajili yako wewe? Yako wapi wewe uanze kulinena Halina maana, halina kheri, ututia hasara tu. Gati langu mwenyewe mmelinunua, nie ni furahi na bado Mungu atakupa maudhiko kila ukenda na gati ufungwe. Singalau kuwa kama wale wa Yemen wakinunua gati hukaete wakasoma dhikri. Wa Yemen ngao wenyewe gati hulia kwa dhikri. Siko kukwambia anda haa, lakini nimekuelezea hali yao wenyewe. Gati wakikaa ni mtu ima asome, na wako wengine na wao kama wa huku kuangalia mipira na kuangalia sinema. Ala kulli hal, nitakalo kukwambia pia wewe hesabiwa umemsengenya ule kocha. Ah, miskini ye hakuhisi kamwe, wewe uketizie huku umsengenya lile nalo hata likipewa yeye na bimu tu halifungi, liangalie mitege kusengenya. Sasa yale matege ale amepewa na nani? Amepewa na nani? Allah. Umemtia ila nani? Allah. Umemtia ila Allah. Takwenda kupambana naye wewe bwana, mimi ule nilimuumba vile, lazima ilikuwa lazima ile bodi miguu ipinde kidogo. Ingekuwa sawa ile bodi ingekuwa huteza ndiani. Sasa lazima kidogo iwe balance. Umeona Mwenyezi Mungu hakuna kiumbacho hakina kazi. Hakuna kiloumbwa na Mwenyezi Mungu hakina kazi. Hata nakumbuka safari moja bwana mmoja aliniuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba zitu kisha ameziharamisha? Sasa faida yake nini? Kamwambia faida yake ni kuwa wewe huhisi faida yake. Na zamani watu walikiona kwa nini tumewekewa nyoka, ana faida gani? Lakini yao imejulikana sumu yake ile hutengezewa madawa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ile sumu si kwetu ni sumu, lakini ina madawa hufanyiwa. Ile sumu ya nyoka hutukuliwa ile na ni ghali. Sikwambii namna yenu kaanza biashara ukaenda kuuma ukafilia mbali, wenyewe wayua namna kuzitoa zile sumu. Hey, tahadhari. Kama leo umeona watu waenda tukua asali kwenye nyuki na wewe ukaona kwetu na kule kwetu wako nitakwenda. Baba we, wale wanandia namna ya kuwafanya wale nyuki wasiwaume. Nyuki amwambata lakini hawezi kumuuma. Kuna mafuta fulani wenyewe wayua huyu nyuki hawezi kuuma hapo. Kwa sababu ule nyuki kukuuma huna harufu fulani huisikia kwako wewe. Ule nyuki mpaka akakuuma kuna harufu wewe hutoka. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu. We mwanadamu hujijui, lakini mwanadamu yuwaishi na tabia ya kubadilika saa zote. Umeona ule utaona mtu atapita mbwa asilie, ukapita wewe ukasikia balaa. Kwa nini? Sababu yule bwana amezoea mbwa, hata akimwona mbwa huwa hakuna harufu ya uoga. Sasa yule mbwa husikia kitu kikipita, hasipati harufu kwamba huyu ana uoga kwangu mimi. Sasa mbwa mwenyewe huogopa, lakini akapita mwingine akutaka honi asikie, kwa sababu ushampa signal ya kuwa wewe wamuogopa. Bali kuna watu ule mbwa mkali henda na akamtia guniani. Ule mbwa akanena wewe mbwa kali henda humzengea, akaya ule akamtia guniani akaenda naye. Siwe kwako ni kali, kwangu mimi hiyo mbaridi hiyo. Nini? Kule kuwa yeye amezoeana nao, ametangamana nao, mpaka naye hunuka kimbwa mbwa. Wale mbwa humsikia harufu ya kimbwa mbwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuna kitu amekiumba ati hakina kazi. Ni wewe hujajua kazi yake. Na lao ungejua kazi yake hungeiata. Ni mfano nikupe tena mwingine. Utaona mathalan wewe tu kwa kasa nenda na ibara. Nzuri itakutia kwa maji. Wendani wake humizia mato atakamtinde wale, wayua faida yake. Lakini wao hawayui. Na dude gani ili weka hapo, tia kwa maji likae. Tia kwa maji likae, hoyo he. Hiyo ndo nyama, huitwa nyama hiyo. Hiyo maana nyama ndo hiyo basi. Umeona? Mwingine ataona pweza aone midude midude imekaa kama marasta, hapana kula mimi hiyo. Mwambia huyu miskini. Mwingine tamuona yuru, moyo humizia mate. Mwingine hili ulika likike kama nyoka utoa ulimi, mwambia huyala wewe. Si ndio namna hiyo? Basi hakuna kitu Mungu amekiumba hakina faida. Ni wewe kukielewa faida yake au wewe kutokielewa faida yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la tukthiru kalama bighairi dhikrillah, musikithirishe mazungumzo bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jalieni mazungumzo yenu mengi ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu gani tusikithirisha? Sema Fa inna kathrata alkalami bighairi dhikrillahi kaswatun lilqalbi, maneno ukiyakithirisha, kukithirisha yani kufanya kwa wingi na kitu chochote, kullama zada ala mithlihi inqalaba ila dhiddihi. Hii ni kaida. Kitu chochote chikizidi huwa poison. Kitu chochote chikizidi huwa poison. Maneno mengi, maana kuna watu asalala watamani wewe benna hakika hata ukilala hunena, maana kuna watu hunena, ay, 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 hunena sana, manake sana wewe haifai. Kwa hiyo Mtume swalla sallam anena maneno mengi, bighairi dhikrillah taksul qulub, hufanya moyo ususuae. Moyo kususua ni nini? Kususua kitu ni kukauka, kile kitu kikawa kinyevu, hakifanyi kazi yake. Sasa moyo ukiwa hauko katika hali yake, haukubali mawaidha, haukubali mazuri yoyote, haukubali, manake hauko kwenye hali yake itakiwao. Na moyo ukisha kususua, Mtume atuambia wa inna abada nnasi min Allahi alqalbu alqasi, watu waliokuwa mbali na Mwenyezi Mungu ni wale walio na nyoyo zimesusua, yani nyoyo zao ambazo hazikubali kheri, hazifukutikiwi na kheri haziedheki hata na mauti, hata mauti hayawaedhei, hata mauti. Manake alama ya mwisho kuwa wewe huyambo, angalau siku ya kufa uingie msikitini uswali. Maskini mwandani wetu umetua hata kijana, ukaona sasa Israeli meanda zijana zijana, ngao ukaingia msikitini. Lakini wengine huyo akakoma pale pale, kwambia utaingia pweke, sisi tumekuya nkubeba, la tukuya kuswali. La haula. Mimi bali nimeona mtu mamake amekufa, lakini hakuzoea kuingia msikitini, hakuingia hata kumswalia mamake. Nimemuona na muyua, kanena ya Rabbi usitupe mtihani hunu, ya Rabbi mtihani mgumu, hata mamako basi kuweza kumswalia pia huwezi. Aona haya, yeye amekuwa na suruali kipande. Oh, siku ya mamake meifinika kitandio, manake huko kitwani utafikiria una upweza wa kukausha. Mewafunga, mtaiwa nyinyi nini manake. Sasa hawezi kuingia nazo msikitini zile. Ingia yeye na marasta msikitini, watu wote watakuona wewe hazingiliki. Sasa ufanye nini? Hazinyoleki, ndharura zibaki kitwani. Sasa mama taswaliwa na wengine, la haula. Ehe, tena hapa nieleze sasa, huyu akifa naye marasta haya tutamfanya nini? Tutamtia msikitini tumswalie, madamu hajakufuru, hayanena neno la kumtoa kwenye Uislamu, tutamswalia. Takwenda kupambana na Mungu wake yo. Kwani mwenye kumhesabu mimi? Wataka ndo mswalie, utaki usende basi. Lakini usiwe mkali, mtia hoyo msikitini, madamu hajanena neno la kukufuru, ana haki kuswaliwa. Na ndio kaona sehemu nyingine hawaswalii maiti misikitini, kukimbia hayo, wale wasoingia hawaswaliwi. Kwa hiyo kule kule makaburini kumewekwa sehemu ya kuswalia. Hata Mombasa mashallah munayo, sisi amu tu ndo hatuna. Watu kama hao nendani nao tu pale, muwaoshe pale pale, aswaliwe pale pale, azikwe. Mwenyewe hautaki msikitini, nyinyi mna lazima mumtie, hakuingia kwa uhai wake. Wallahi huwa hupiga mayowe, jamani msinionee, mimi sipapendi hapa, hii sio nyumba yangu, huku si kwangu, mbona sikujui huku. Mungu asituonde katika dini mtihani yoyote ila mtihani katika dini. Muombe Mungu siku zote, Mungu asikupe mtihani katika dini, mtihani katika mali, mtihani katika familia, mtihani katika mwili, mtihani katika mato sahali, lakini mtihani kwenye dini na mtihani kwenye akili. Waarabu kwambia la tabki ala man mata wabki ala man fata aqlu, usimlilie alokufa, mlilie alokosa akili. Jamani, wandazimu wana taabu. Sinene au ule miskini ana raha, ana taabu, hayui atakacho, hayui kimfurahishacho, hayui kimuudhicho, na basi awe ni mtu hajiwezi, wenye kumlelea sasa. Hayui kunena ntaa kwenda choni, hayui kunena nandaa. La tabki ala man mata wabki ala man fata aqlu, ule ndo mtihani mkubwa. Kadhalika yatakiwa mtu asizungumze ila ikiwa una haja ya kuzungumza.
Kuna dharura yote ya kuzungumza? Safari moya Nabii Allahi Musa alipita mahala akamwona kijana amekaa na watu huzungumza, akamwambia, akamuuliza, hayo mazungumzo uyazungumzao watarajia yatakunufaisha kwa Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama? Yatakuvutia, yatakuweka karibu na Mungu, yatakuweka karibu na moto? Akamwambia la. Akamwambia hayana kheri, hayana kheri. Mazungumzo yote utakayokuyazungumza yafikirie mawili, yatakuweka karibu kiasi gani na pepo na yatakuepusha kiasi gani na moto. Ikiwa hayakukurubishi na pepo, ikiwa hayakuweki mbali na moto, hayana kheri, hayana kheri. Sasa yawe ni kinyume, ni mazungumzo hukuweka mbali na pepo, hukuweka karibu na moto. Kisha seme vipi leo story alikuwa nzuri, moto ulikuwa mzuri leo. Jue ni moto ono umeyakanga. Na haswa sasa wale wachongao, yo wate tuwaingilie. Sidhani kama kuna watu uketi wakachonga. Natamani ikiwa wako waniite na mimi sitokwenda kuchonga, lakini nitawaunga na wao kwamba wakiketi, haya yo kiswa cha sahaba fulani. Ikiwa wako hao ndio kuambia tuombe mvua inyeshe. Ikiwa kuna maskani ya kusagiwa, maskani kama hiyo watu taya sera za maswahaba, kukaanza tarehe ya mitume, mmoja akaja, haya leo tutaelezea mitume, au usije ukaulizwa mtume gani alikisaga, manake waweza pia wakakuuliza. Manake ule mmoja teja siku moja alipita mahala watu hula pilau, akauliza kuna nini? Akaambiwa kuna khitma ya mtume. Do, mtume alikuwa besti yangu sana bwana, ankufa lini? Miskini, tulikuwa mabesti mimi na yeye. Haya, hata mtume ni besti yake. Sasa na hao waweza kunena pia, fulani bwana pia alikuwa tena akipenda alele yeye, la haula wala quwwata illa billah illa. Umeona? Sasa wewe uliza hichi kikao kaachwa ukala miraa, mazungumzo mnayoyazungumza yawaweka karibu na pepo? Ikiwa yaweka karibu na pepo, Mwenyezi Mungu awazidishie. Yawaweka mbali na moto? Ikiwa hayawaweki karibu na pepo, ikiwa hayaweepushi na moto, si mahala. Tafuta mahala usage kama mwandazimu pweke pweke. Kwani huwezi? Sijui kama wako hapa tungeuliza, huwezekana mtu akisaga pweke halipandi? Kwani hakuna? Ajibu, usiogope. Hatutokwambia wewe, si pengine umemuona una rafiki yako pengine hula pweke wako wala pweke yao. Asante. Msione yeye. Kumbe wako kula pweke ukuimbia hayo kuropoko. Lakini sasa kuna na watu walivyokuwa waraibu wa kunena, akikosa kunena naye atafungua simu. Halo, vipi mambo, umpata ya leo? La haula wala, Mungu amekuepushia hako hapa, umzengea huko. Yani kuna watu ni lazima wafanye madhambi. Hawato, yani Mungu akimwepusha. Mtume swalla sallam alinena kuna watu wataingia peponi kwa mboko. Mimi nikashangaa kisoma hadithini, hii mtu wenda kupekwa peponi kwa mboko, maana yeye metiwa msikitini kinguvu nguvu, walikuwa hataki, ndio wako kutoa peponi kinguvu nguvu. Na kuna watu wataingia motoni wao kila wakiepushwa na moto hawataki. Ni hata huku huku nataka huku huku, la haula wala quwwata. We Mungu amekutunga tunga uko kwako peke yako, umetengeza hilo, kama ni hiyo sijui halele, ni hiyo sijui halali, sijui ndo na kahawa zako, manake wana taswirati, sijui upate kahawa upate sijui loza, yani zina ushinda pilau zile zitu watangamanishao ukiwaona. Mimi nakumbuka kule kwetu amu zamani kulikuwa kuna mmoja ni mwandazimu tukimwita Isaya, mwenyewe alikuwa ana nafuko la sukari, huramba kisha akauvisha kwenye sukari, ukanwa sukari kisha ndo akaula. Yani ukaona, wallahi utaona miswana mambo hayakubaliani akili. Lakini ingawa huyu mwenyewe miskini alikuwa hazimo, lakini na hakika kuna na wenye akili hufanya mambo namna hiyo, wakatukua hichi na hichi na hichi na hichi tena kwa nidhamu. Subhanallah. Sasa nitakalo ni hili, Punguza maneno, musiwe matharthar. Wala mimi hata sitii story, lakini husikia wanaozungumza, au sio? Nimeshakwambia msikilizaji dhambi zake ni kama yule mzungumzaji. Sasa na wao wamshike mmoja baada mmoja hapo. Kwa hiyo punguza maneno, ila kwa wakati wayahitajia, ni maneno dharura. Amri bil maarufi ni maneno ya kuamrishana mema. Nahi anil munkar ni maneno ya kukatazana mabaya. Na hili ndio haya ndio mambo mazuri sana ya kuzungumzwa, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Jamanini, leo tunataka tuzungumzie ubaya wa kusengenya, leo ubaya wa kusema urongo kwenye kigaro cha marungi au hata sijali kwenye kahawa, maana na zile zigaro za kahawa nazo he wazee pale upiga na mavoka. Kuna mmoja nakumbuka siku moja meketi kwenye kigaro cha kahawa akasema, kule kwetu sisi kuna mbuzi, gari yaweza kupita kwa tini, gari ndogo hupita kwa tini, yani mbuzi alivyokuwa mkubwa. Jamani, ni mbuzi gani? Hata wale wa umma uliotangulia wale si walikuwa warefu? Si hivyo, mbuzi wao ati gari ndogo hupita tini. Basi jamaa upiga kahawa tu, wao wana tabia ya kujibizana, si umenikopesha takulipa na riba. Kuna mmoja akasema, na sisi kule kwetu, kama mtu wa Mombasa hapa seme, kule kwetu Mombasa kuna ngoma hiyo ikipigwa watu wa Nairobi uisikia. Ule jamaa, ngoma hiyo imeambwa na mnyama gani? Ambaye na mbuzi wa kutoka kwenu. Tulinunua ngozi kutoka kule kwenye mbuzi wenu wa kupita magari kwa tini. Tueleza maneno hayana akili. Sasa zigaro za kahawa pia wazee wakisha kuketi wakipiga ile kahawa, si ile kahawa huwa tumanne bwana. Kisha kuna mmoja kutoka kahawa huwa na muhimu ataka kuleta story ambayo kwamba ma lam yati bihi alawailu, walotangulia wote hawajawahi kuizungumza, si uzuri. Haya sasa, na siku hizi kuna maradhi mengine maovu zaidi. Wanaume tumekuwa wambea jamanini, huu ndio ukweli. Yaani wanawake umbea huupata kwetu. Yaani ukiingia nyumbani usishangae pale mke wako akwambia, ha mume wangu nipe ya latest ya leo. Mke wangu leo. Yaani sisi tumekuwa wambea kushinda wanawake. Huu ndio ukweli. Wanaume ni wambea wallahi. Utakuta mwanamume akuelezee yana fulani imefumaniwa, yana fulani imefanywa kadhaa, yana fulani, la haula. We mume mke sasa, uume ni mambo, uume si ala. Mwanamume hawi na tabia hiyo. Lezi ya fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani mefaltani kadhaa, haitakiwi. Wao wanawake tuambia watani, tumeutukua sisi. Subhanallah. Tena wengine wakipata huko nde hawangoje mpaka kufika nyumbani, pale pale aliyoko, haya mke wangu nkupashe hiyo. La haula, we mume muogope Mungu wewe. Watarkuhu maasia, kuamrishana mema ndio jambo zuri na kuata ni maasia. Baada ya kujua neno gani, kitu gani tunataka tukizungumze, ni alama ya kupima kwamba wewe wamuamini Mwenyezi Mungu, maana kwamba je, wachagua la kulizungumza? Lafaa walizungumza, halifai walinyamaza. Ya pili ya kujipimia imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ambaye wamwamini Mwenyezi Mungu naamini siku ya mwisho, falyukrim jarahu, na mkirimu jirani. Kumkirimu ni nini? Kumkirimu jirani yani ni usilale we umeshiba na yeye ukamwata na ndaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yu'minu ahadukum man bata shab'ana wa jaruhu ila jambihi jai'a, haamini mmoja wenu atakayekulala ameshiba na jirani yake pembeni mwake unandaa. Hakikisha usishibe wewe na jirani yako anandaa. Na jirani Kuna jirani ana haki tatu, kuna jirani ana haki mbili, kuna na jirani ana haki moja. Jirani mwenye haki moja ni jirani lakini si Muislamu, na jirani ni nyumba 40 kulia na nena talisha kijiji basi. Kila akikurubia zaidi na wewe ana haki zaidi. Maana tukinena nyumba 40, nyumba hii haina shida, ya pili haina, ya tatu, nenda mpaka ufike 40. Ukifika 40 mwambie wewe si wangu. Kulia, kulia, kushoto, mbee, nyuma. Sasa na kama majumba ni haya siku hizi magorofa, walioko yulako kama kuna mgorofa wewe uko flat ya 41 na ziko flat 81, yu majirani zako na tini majirani zako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hana imani atakayekulala na jirani yake anandaa. Unaona? Wewe ulale umeshiba. Yeo wallahi wale wendao kutupa taka keti nao waulize. Ule taka taka muulize, umepewa chakula huko, chimetupa chakula? Atakwambia eh. Na kuna watu walikuwa wanaandaa, watu walala barabarani, kama alitoka nacho akaja akawasaidia. Kama alitoka nacho umebakia, toka uye uwape hawa. Kuna watu miskini hawarudishi mkono, lakini we tia hapo kwenye dustbin, taka taka, akia asubuhi atatukua tena. Tusipokuwa na hata uzuri wa kuzungumza, we mwenye taka, mwenye taka yeye mwewe. Angalia tusipokuwa na uzuri wa mazungumzo, we mwenye taka, yeye amekuja na gunia tupu, mwenye taka nani? Ha? Mbona utakujibu nyinyi? Mwenye taka nani? Wewe ulioko nyumbani, lakini wamuita yeye, we mwenye taka, yeye anataka. Hangoja akuetee sasa. Mimi mwenye taka ngoja nikuetee, nikuoneshe mimi ninataka. Yeye amekuwa kutukulia wewe. Yeye alikuwa ataka umwambie mimi mwenye taka ndo nitukulie. Lakini sisi huwaita we mwenye taka njoo na kule kwangu. Sasa yeye hana taka, mwenye taka ni wewe ataka kutukuliwa. Alikuwa tuwaheshimu. Sasa we mpate huyu umuitao wewe mwenye taka, muulize wapewa chakula majumbani, atakwambia vingi sana, mingi sana zatoka majumba ya Kiislamu, na majirani yao pengine walikuwa wanandaa. Yo siku hizi hakuna jirani, wengi waketiwa kwenye maflati, akiingia kwenye lifti hawatakusalimiana, kwambia bwana, watu kujuana juana nao pia uswahili mwingi. Jamanini, ujirani tumehusiwa na Uislamu, si uswahili. Yo kila mmoja ukimbilia ile mitaa siyo ya Zizingo ya Nyali, hana malengo, malengo kukimbia ujirani. Na Mungu amewatesa na jamu na blue band, jamu kwenda jamu kurudi, shati watoke alfajiri na hungia mwisho. Sisi wa muini hapo, ukitoka kazini ule uko kwako. Tuateni tuketi uswahilini, raha yake ni hayo, hakuna jamu, hakuna siagi. Siku hizi hata siagi hainunuliki, ni hilo hilo blue band. Umeona? Jirani, jirani, aljaru qabla dar. Waarabu kwambia Allah, Waswahili kwambia Allah Allah jirani walau kana baniani. Jirani mwangalia, hata kama si Muislamu lakini ni jirani, ana haki huyo. Jirani mwenye haki moja ni jirani ambaye si Muislamu, anayo haki ya ujirani. Jirani mwenye haki mbili ni jirani na ni Muislamu, ana haki mbili, ya ujirani na haki ya Uislamu. Jirani mwenye haki tatu ni jirani yako, ni Muislamu, ni jamaa yako. Haki tatu hizo wazitekeleza wewe? Hata hutaka watu hufurahi aswa, alhamdulillah, sisi tuko mitaa mbalimbali. Ha? Sisi tuko mitaa mbalimbali, huyu keti mtaa, huyu keti huko, kwa nini msikodishe pamoja? Wajua ni afadhali tuwe mbalimbali bwana. Nena ibad min habibak hibbak. Santa chuma. Ulisikia wapi hiyo? Ibad min habibak yuhibbak, kukwambia kila ukiwa mbali na ule umpendaye, lakini si jamaa yako umpendaye, manake siye jamaa yako. Mbona mkeo umwambie mke wangu wiki mwanda kwenu, manake uwe mbali na mimi mpate nikupende? Si mpenzi wako?
Ibad min habibak, kuwa mbali na ule umpendaye. Ukiwa mbali na yeye, yuhibbak, atakupenda na wewe. Sasa ukiwa mke wako ndio kipenzi, mwambie bwana, wiki moja we mwezi huu uenda nyumbani mpaka nikutamani uwe. Itawezekana? Au akwambie yeye, mume wangu, ibad min habibak yuhibbak. Kwa hiyo mimi ni ate nende kule mpaka unitamani. Ila hilo hakuna hapa, haliwezekani kabisa. Kwa hiyo jirani, Uislamu umetuhusia sana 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 na jirani. Waljari dhil qurba waljari ljunub. Ona Mwenyezi Mungu atuambia jirani wa ukaribu na jirani dhil qurba ambaye muna ujamaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ikiwa wewe wamwamini Mwenyezi Mungu na wakubali kwamba siku ya mwisho kuna hisabu, basi mkirimu jirani yako. Angalia jamanini, hakuna katika ala marri tarikh, kwa mpito wa tarehe ya mwanadamu kulikuya mtumi akafika kuhusia jirani kwa kunena kwamba Jibrili mazala yusini biljar, akinihusia mimi kwa jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka mimi nikadhania kwamba katika mirathi jirani pia atatiwa. Sura vile alivyokuwa akinihusia sana jirani. Manake mtume alikihusia, Jibrili akimuhusia mtume swalla sallam jirani, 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 mpaka nikaona jirani pia atakuwa akirithi. Na we angalia wazee wetu wa zamani wakwambia huyu tumeinukia pamoja alikuwa jirani, lakini kwetu kulikuwa ni kwao na kwao. Lakini wewe niambia, wewe jirani yako umewahi kuingia kwake? Ushawahi kwenda kuomba chumvi? Na Mtume swalla sallam alimwambia sahaba, idha tabakhta maraqatan fataahad min jiranak, ukipika mtuzi usiwaumize wendani wako kwa harufu. Ambie bwana, yo tumepata supu hini. Bali hadithi nyingine akamwambia walau firisna shah, kiwa huwezi kumpekea nyama ngampelekee zile kwato, yani mpelekee marondo au mpelekee tumbo. Ambie mwendani wangu hichi. Zamani watu walikuwa hununua haswa hayawani wakatinda kwa lengo la kugawanyia majirani, hakuna lingine basi kuwa kukumbukana tu majirani. Lakini yeo wole wako watu wataona mambo mapia, wakwambia mama, kama kuna chumvi kidogo ntilie na yeye, hiyo nchumvi hayakuomba mtuzi hoyo. Akikuomba mtuzi atamwambia mwambie leo hakupika, wao wanunua mala. Mpe hayo mala, si ndo mtuzi? Kwani we mala ulinunua nini? Mbadala ya nini? Kwani hakukwambia mpe mtuzi wa kababu? Mtuzi wa tukutuku. Yeye amekwambia mtuzi, yani ni kitu ambacho kwamba kitalainisha ule wali. Hukupika mtuzi, umenunua mala. Mwambie mama, samahani, mimi sikununua mtuzi, nimenunua mala hii. Basi wewe kanunua nyingine, maana hakuja kukuomba, ila pengine miskini hana mahitaji, hana means. Lakini ili jirani lapenda kuomba. Mimi kupata mtaa mwingine Mungu huko akutolea wawili sasa, huyu akia kwa mtuzi, mwingine huyu kwa wali haswa. Mlilia choyo hengezwa. Sio umekimbia huko alikuwa ni mtuzi, sasa kule ulokwenda usikia hodi, hukwambia mama mpe naye wali katiti. Kule mmekimbia mituzi, huku wali haswa. Mwingine sasa huyo hao kwambia mama mpe naye kitoweo, hukwambia mama mpe naye barafu. Zamani watu wakipika, muuliza jirani yake, mimi nimekanga samaki, mimi nimekanga nyama. Haya, huyu mwetea huyu samaki, huyu akamwetea mukala zitoweo sampuli sampuli. Hii kutoka kwa jirani. Siku ya Ijumaa huyu akamwetea huyu fruti ya ndizi, huyu amwetea fruti huyu papai, huyu akamwetea fruti huyu nanasi, huyu akamwetea huyu maembe. Kukawa meza imetanawai pale. Lakini siku hizi hakuna. Uislamu ni amalia, vitendo. Vipi sisi twaishi na majirani?
Wewe jirani waishi vipi na majirani yako? Wole wako, wole wako iwe majirani zako wamekushikia pua. Sema mimi sisikizani nao wote hawa. Sikiza, sikiza kwa makini. Kila yule jirani ambaye kwamba wendani wake wamemshikia pua akaona fahari, Mtume swalla sallam atuambia, wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin. Fakana muttakian, Mtume alikuwa ametegemea, akakaa kwa uzito wa lile atakalo kulinena. Sahaba akamwambia, mani ya Rasulallah, khaba, khaba wa khasira, ni nani huyo? Amepita patupu na mara tatu anena hana imani. Akatwambia, man la ya'manu jara bawaiqu, yule ambaye majirani hawaamini zitimbi zake, kila mmoja yuwaogopa. Hey, usitafutilie balaa ya nani huyo? Hey, ila tuwate, usitafutilie maneno asubuhi asubuhi hapo, manake huyo atakukosha, atakutukana, hata ukaoshwa na mai ya Zamzamu hakutahirishi. Man la ya'manu jara bawaiqu, yule ambaye kwamba majirani zako hawaamini zitimbi zako, saa yoyote waweza ukawatimba, saa yoyote waweza ukawakosea adabu, saa yoyote waweza ukawaudhi. Tena na kuifakhiri, mimi bwana sitaki mtezo hapa, kila mtu ashike adabu yake. Ikiwa nyinyi mwajua A, mimi najua Z. La haula wala quwata illa billah. La. Wako watu namna hiyo, na wako wengine kazi yao ni kuudhi majirani yao. Asubuhi amweye mwendani wake mai ya samaki dirishani. Maskini, umemfanyia mtu keti na joto hakufunguki, kifunguka mai ya vumba yote yako ndani. Haifai, haramu, ni haramu. Mche Mungu. Vipi wewe utakwenda kuwatilia wendani wako mai ya vumba? Au mejenga nyumba, dirisha la jikoni memwekezea kwenye dirisha la chumba, badala ya kufukizwa kwa udi umekuwa ufukizwa kwa zakula, samaki wakikangwa wote ungia chumbani. Haifai. Yua bwana, angalia sharia. Wallahi, sharia ya Kiislamu ni sharia. Mumeambiwa nyinyi darbil mushtarak, ndiye ambao kwamba twashirikiana mimi na wewe. Hii ndia mimi napita, mlango wangu mimi uko kule mwiso, mlango wangu uko mwiso, mlango wako wewe na wewe uko mwanzo hapa, sawa? Wewe huu mlango wataka kusongeza mbele kule, nyumba yako hii, nyumba zimeshikana ukuta, lakini katikati pale kuna ukuta. Hii ni ndia ya kunifikisha kwangu na hii ndia ya kukufikisha kwako. Wewe mlango wako uko hapa, wataka kupeleka mbele pale mpaka kwa idhini yangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu wewe haki yako ya ndia ni mpaka hapa. Sasa wataka kutukua ku extend, shati unieleze mimi, kwa sababu mimi ni jirani yako, tumeshirikiana katika ndia. Umeona? Nataka kutoa balcony, shati ni tujue atakayekupita na kuni hazitomsumbua ile balcony, gari ataka kupita haitoleta matatizo. Angalia pale kwetu makanta huya ikatuvundia kila siku zile zinubi, ilikuwa ni kitotoro kule, hakupangwa magodauni. Shati mwenye kama ilikuwa ni barabarani tungeambia wenye nyumba makosa wajenge namna hii, lakini huku ndani ndani mmefanya ndio magodauni. Sasa wenyewe wamepanga barabara ndogo ya kupita magari tu. Kwa hiyo hata wataka kutoa janah roshan lazima kwa idhini. Wataka kupigilia msumari ukuta, mweleze mwendani wako, sio asisikie nyundo tu gbe, gbe, gbe. Sio kamtolea upande wa pili, kuta nyingine hazistahimili. Umeona? Hunu ni Uislamu watulekeza ili tutungane katika kuishi. Kwa hiyo jirani ni kitu muhimu sana, tumehusiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tahqiranna jaratan li jaratiha walau firisna shah, asidharau jirani kumdharau jirani mwendani wake japokuwa ni kwa kwato ya mbuzi. Yani usilione chache hilo. Umepika papa, wale watu wakula papa nawe wale wamezoea mbuzi hawanunui bucha, hununua kikowani, mpekee. We fanya lile lako uwe umefanya, mwate akwambie hasamani, sisi hatuli papa. Pia ni kukimbia na degi. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa ifa, hawawezi kuomba. Wewe ukiona nyumbani kwao kumewashwa moto kanena, ah, mashallah, hawa hawana ndaa. Kumbe wamewasha moto, miskini wameandika mai tu huchemka ili wewe uone kumewashwa moto, lakini hakuna chochote, hakupikwi kitu. Shati wewe waulizie hata si jana usiku mmekula nini? Jana tukuna juice tukalala, miskini. Watoto watakwambia, unajua watoto hawajui lengo lako wewe nini. Wengine watakuja kwa babake, vipi lakini maisha vipi, muendeleaje? Mi hunena siku zote kuwa muungwana wa kisawasawa, wataka kusaidia usimuulize mtu bwana, kama una tatizo lolote niambia, hakwambii. Muungwana hakwambii. Wewe kama nkweli mnyoshe mkono, kama yeye hana tatizo kwambia bwana, waangalie maskini wengine, mimi alhamdulillah. Lakini wewe mpaka umuulize ati mimi nakuona muulizia, atakwambia mtu? Wewe atamuona mtu jirani yako hali yake, wewe mnyoshe, au kama waona haya mpe mtu mwingine ampekee, bwana, hii amana ile peleka pale kwa jirani yangu basi. Lakini wewe ati mpaka hajawahi kunambia, wallahi mimi hata sijui kama ana shida, mimi hata sijui alikuwa amelazwa hospitali. Uliulizia? Ah, jirani pole, nasikia kumbe ulikuwa hospitali wiki nzima. Pole pole. Sasa ungeulizia mapema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, fulani wa Rasulullah mgonjwa, twendeni tukamwangalie. Fulani wa Rasulullah kadhaa, twendeni tukamwangalie. Fulani wa mefiliwa, twendeni tukamtazie. Hii ndio hali Uislamu ndio uliojenga mapenzi, lakini yeo hakuna watu ambao kwamba wako mbali kama majirani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Insha Allah wiki yao tutakuwa kumaliza la tatu.